Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, leo tena nimekuja kwa ajili ya kuletea somo letu. Ni somo ambalo naamini mpendwa mtazamaji utaenda kubarikiwa kwa sababu Mungu ameniambia nije niseme na wewe leo kuhusiana na habari ya wasaidizi wa hatima. Hii wasaidizi wa hatima ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu yeye amekuwa ndio kiongozi wetu na amekuwa yeye ndio ametuumba, ametuweka hapa duniani. Kwa hiyo anatoa wasaidizi wa hatima kwa namna ya tofauti tofauti. Kwa hiyo leo napenda nikupitishe kwenye habari ya namna ambazo Mungu amekuwa akizitumia kuwaleta wasaidizi wa hatima katika maisha yetu. Mimi kwa majina naitwa Apostle Engineer Andrew Mwamlenga. Ni mtoto wa kiroho wa Profeti Isaiah Nazi na ni mjukuu wa kiroho wa Profeti David Richard. Hatima ni nini? Twende kwenye moja kwa moja, hatima ni nini? Hatima ni mambo ambayo Mungu au tunasema ni kusudi ambalo Mungu alivyotuumba akatuweka duniani anataka tufikie. Kwa hiyo ni kama namna ambavyo Mungu anataka tufike katika kumtukuza yeye na katika kumtumikia yeye. Kwa hiyo hizi hatima inaweza ikapatwa na misukosuko mingi. Kwa hiyo mwanadamu unaweza kawa ili utimize ile hatima yako ukajikuta unapata na misukosuko mingi au unapata ugumu katika kuifikisha au kuifikia hiyo hatima yako. Kwa hiyo leo nimesema kwamba tunaenda kuona namna ambavyo Mungu anaweza kutupa wasaidizi wa hatima ili tukaweza kuondokana na vikwazo, tukaweza kuondokana na ugumu ambao unaweza kutukatisha katika kufikia hiyo hatima. Naenda kuona Mungu ambavyo anaweza kutumia njia mbalimbali. Njia ya kwanza, Mungu anaweza akatumia binadamu. Anaweza akatumia binadamu kwa ajili ya kukufikisha wewe kwenye hatima. Lakini njia ya pili, anaweza akatumia malaika ambao malaika wakahusika kwenye kukufikisha ile kusudio ambalo Mungu amekuweka. Lakini njia ya tatu, Mungu ameweka vitu ndani yetu, ameweka karama ndani zetu. Unaweza kaweka vipawa, unaweza ukatumia kipawa chako kikakufikisha kwenye hatima ambayo Mungu amekusudia ili uweze kufika. Hebu tuende kwa haraka haraka tuweze kuona watu wa binadamu ambao Mungu anaweza kuwatumia. Mungu katika Biblia imeonyeshwa maeneo mengi ambapo ameweza kuwatumia binadamu au watu tunasema katika kusaidia hatima za watu mbalimbali, na yeye mwenyewe ni mtu wa kwanza, ni wa kwanza kabisa kuanzisha ili swala la kutumia watu. Tunaona Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alitumwa kwa ajili ya kuja kuidhihirisha ile njia ya ujio wa Bwana Yesu Kristo. Tunasema kwamba Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Lakini tunaona kwamba Yesu akati anakuja kulikuwa na mtangulizi ambaye alikuja kusafisha njia ili Yesu aweze kufika ile hatima, kufika ile kusudio ambayo lilikuwa ni la kumkomboa mwanadamu. Hebu tuone Yohana 1 mstari wa 6 na wa 9. Inasema, palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyu alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwake yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako na nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Tumeona Yohana alitumwa kuja kuishuhudia ile nuru. Kwa hiyo tunakuja kubaini kwamba Kumbe Mungu mwenyewe ndiye aliyeanzisha kutumia watu kwa ajili ya kufikisha hatima za watu. Yeye mwenyewe, kwa sababu Yohana alivyosafisha njia, yeye akaja akafikia ile kusudio ambalo liliwekwa la kuweza kumkomboa mwanadamu katika dhambi. Tunaona huyu binadamu ambapo ametumika katika maeneo mengi. Hata Musa alipokuwa anataka kwenda kuwaokoa wana wa Israeli kwa Farao, alipokuwa anaagizwa na Mungu, anatumwa na Mungu, alionyesha kwamba alikuwa na ugumu, alipatwa na ugumu. Alimwambia Mungu kwamba yeye hawezi kuweza kwenda kule kuweza kuwakomboa wana wa Israeli. Na sababu kubwa ya Musa ilikuwa ni alikuwa anaona kwamba ana uzito katika ulimi wake, kwamba ataenda kuongea nini kwa Farao. Kwa ajili ya uzito wa ulimi wake akasema atashindwa. Lakini Mungu akaona kwamba Musa, akaujua moyo wa Musa kwamba Musa ni kama anatamani hata angepatikana mtu mwingine ili aweze kwenda kukamilisha tunasema mission ya kuweza kuwakomboa wana wa Israeli. Lakini Mungu akamtumia msaidizi ambaye msaidizi wake alikuwa ni Harun. Tukisoma pale kwenye kitabu cha Kutoka 4 mstari wa 10 mpaka 14. Musa akamwambia Bwana, E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi, au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Akasema, E Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wake huyo utakaye mtuma. Musa akaona kwamba Mungu bado anaendelea kumsisitiza kwamba yeye ndio aliyemuumba hata kinywa, na yeye ndio anaweza kumfanya mtu kwa namna ya tofauti yoyote, na yeye anaweza kumfanya mtu kufanikisha jambo. Lakini Musa alipatwa na ugumu kwa kuona kwamba yeye ulimi wake ule atashindwa kwenda kusema. Sasa Mungu anamtumia ndugu yake, anamtumia Haruni ili awende kwenda kumsaidia Musa. Kwa hiyo kumbe tunakuja kuona hatima ya Musa kwenye kukamilisha kazi aliyotumwa na Mungu. Alipewa msaidizi ambaye msaidizi wake alikuwa ni Haruni. Tunaona pale tukiendelea kwenye ile mstari tunasema hasira ya Bwana ikawa juu ya Musa. Je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri. Pamoja na hayo, tazama, anakuja kukulaki, naye atakapokuona atafurahi moyoni mwake. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu akamtuma Haruni ili aweze kwenda kuwa msaidizi wa hatima ya kusudio ambalo Mungu alimweka Musa. Tunaona Mungu anavyozidi kuwatumia watu, anatumia binadamu wenzetu jamani. Na ndio maana tunatakiwa tuwe na mioyo ya unyenyekevu, kwa sababu hatujui Mungu atakutumia nani. Haujui Mungu atakutumia nani kwa ajili ya kusudio la hatima yako. Tunaweza tukaona pia hata kwenye habari ya Yoshua. Yoshua aliwatuma wapelelezi wawili waende wakapeleleze ule mji wa Yeriko. Lakini wale wapelelezi walipofika kule kwenye ule mji walipokelewa na Rahabu, ambaye Rahabu ni mwanamke kahaba ambaye alikuwepo anaishi kwenye ule mji. Lakini wale wapelelezi wawili, ili kukamilisha ile mission, kukamilisha lile kusudio la kwenda kupeleleza ule mji, Ilikuwa ni changamoto kwao, kwa sababu wakafika pale, Rahabu alivyowapokea, Rahabu aliwaficha wale watu, kwa sababu mfalme alibaini kwamba kuna wageni wawili wamekuja, na akatuma askari waende kuwatafuta ili waweze kuwaangamiza. Lakini Rahabu alitumika kama msaidizi wa wale wapelelezi, kwa sababu Biblia inasema kwamba aliwaficha kwenye dari, aliwaficha juu ya dari. Kwa hiyo wale askari walipofika pale, Rahabu akasema kwamba sijawaona, na akasema kwamba amewaona lakini wameishaondoka, kumbe ameishawaficha kwenye dari. Lakini tunaona kabisa kwamba kusudio la kuweza kupeleleza ile nchi lisingeweza kukamilika bila Rahabu. Kwa Rahabu alitumika kama msaidizi wa ile hatima ya wale wapelelezi. Wangerudi kumwambia nini Yoshua kama wasingeweza kupeleleza ile nchi? Tunakuja kubaini pia hata hapo ukiangalia imekaa kidogo kama kwamba ni nenda rudi, kwamba pamoja na kwamba Rahabu alifanikisha ile hatima ya wale wapelelezi, lakini wale wapelelezi pia walikuja kufanikisha hatima ya Rahabu, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba Rahabu baada ya kuwahifadhi aliwaambia kwamba mnihakikishie kwamba mtakapokuja kuichukua hii nchi kwamba mimi na familia yangu kwamba mtaniacha nikiwa mzima, mtaniokoa, nitaondokana na hiyo vita ambayo itakayofanyika hapo. Lakini ni kweli na wale wapelelezi walivyokuja kuchukua ile nchi, tunaona kwamba wale Rahabu alikombolewa. Kwa hiyo tunaona kumbe Mungu amekuwa akitumia sana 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 wanadamu. Tunaweza tukaona katika Yoshua 2 mstari wa 12 mpaka wa 14 tunaona kabisa lile agano ambalo Rahabu aliyofanya na wale wapelelezi linaonekana. Ngoja nisome ili uweze kuona. Basi sasa nawasihi, niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea hisani, ya kwamba ninyi nanyi mtaitendea hisani nyumba ya baba yangu. Tena nipeni alama ya uaminifu, ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu wanaume na wanawake na vitu vyote walivyo navyo, na kutuokoa roho zetu na kufa. Kwa hiyo unaona wakaingia ile agano, na kweli ilikuja itimia kwamba walipokuja kuchukua ule mji wa Yeriko, Rahabu na familia yake wao walipata kupona. Kwa hiyo tunaona Mungu ambavyo anaweza kutumia watu kwa ajili ya kufanikisha hatima za watu. Na tumeona mara nyingi kwamba unaweza ukawa unamdharau binadamu mwenzako, unaweza ukawa una kiburi ambacho kinakusababisha ushindwe kueleweka na binadamu mwenzako, lakini haujui, sipo siri ya Mungu kutumia hao watu. Haujui kumbe kwenye biashara yako yupo mtu ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kuja kusaidia hatima yako. Kwenye kazi yako unaweza ukawa wewe ni bosi, kumbe yupo mtu wa chini ambaye ameandaliwa na Mungu kusaidia hatima yako. Lakini unajikuta labda unamdharau, unamletea changamoto, anakuwa anashindwa kufanya kazi kwa umakini. Ni Mungu anaweza kawa amemwandaa. Kwa hiyo ndugu zangu, napenda kuambia kwamba binadamu pia wanatumika kwenye kusaidiza hatima za mtu. Tunaweza tukajifunza hata kwenye habari ile ya Yusufu. Yusufu alipokuwa kule gerezani, kuna watu ambao walifungwa, ambao ni watumishi wa mfalme, walifungwa naye pamoja kwenye gereza. Lakini kuna namna ambavyo Tutaona hata yeye alivyoweza kuwa akaweza kuvuka hiyo hatima. Hapa mbele nitakuja kuambia. Mpendwa mtazamaji, napenda kuambia kwamba hiyo ni sehemu pekee ambayo Mungu amekuwa akitumia watu. Lakini tunaenda sehemu ya pili, tunaenda tukaona Mungu ambavyo anaweza kutumia malaika katika kuweza kufanikisha hatima mbalimbali. Mungu amekuwa akitumia malaika hata na kwenye Biblia tumeona maeneo mengi mengi. Nitasema tu machache kwa ajili ya kuweza kujifunza kuona Mungu ambavyo namna ambavyo alitumia malaika katika kufanikisha hatima mbalimbali za watu. Kwa hiyo katika hili la hatima ya watu kwenye kipengele cha malaika ipo mambo mengi kwenye Biblia, lakini pia nimesema kwamba kuna kipengele ambacho Mungu anatumia sana cha kuhusu karama. Karama ambayo unakuwa umejaliwa, ukijaliwa karama, ile karama inaweza ikakufikisha kwenye hatima. Kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa najaribu kuona, nilikuwa najaribu kuangalia na kuongea na mpendwa mmoja kuhusiana na hizi hatima. Aliniuliza swali, hivi mnaposema kwenye habari ya watu au binadamu, baba wa kiroho anaweza kufikisha kwenye hatima yako? Lakini nikamwambia kwenye hiko kipengele ambacho nilichokuwa nakisema mwanzo cha kuhusiana na binadamu kinaonyesha dhahiri hata baba wa kiroho anaweza akawa ni msaidizi wa hatima yako, kwa sababu tumeshazoea kwenye hiki kipengele cha wasaidizi wa watu, tumeshazoea baba wa ubatizo. Lakini unakuta baba wa ubatizo mtu toka vile ambavyo amebatizwa, na baba wa ubatizo alisimamia pale, alikuwa anasema maneno, anakiri imani kwa niaba ya mtoto. Mara nyingi watu wengine, kuna wengine wa imani wanabatizwa wakiwa watoto na kuna wengine hata wakubwa, lakini wanakuwa na baba wa ubatizo ambaye anatakiwa awe kama mentor wake. Lakini hii Wakristo tumejikuta kwamba hatuifanyii mazoezi sana. Baba wa ubatizo siku ile wanabatizwa, wanafanya sherehe, unakuta baada ya hapo hakuna tena mwendelezo. Kwa hiyo kumbe kwenye hiki kipengele cha binadamu hata baba wa ubatizo, lakini baba wa kiroho, baba wa kiroho. Kama unakumbuka mwanzo nilisema mimi ni Apostle Engineer Mwamlenga, lakini nina baba wangu wa kiroho anaitwa Prophet Isaiah Nazi, lakini nina babu wa kiroho anaitwa Prophet David Richard, nina babu tena anaitwa Prophet Eddie Blanson, nina babu tena anaitwa Prophet Hubert Angel. Kwa hiyo unakuta kwamba hii series ina maana kwamba ili kufika hatima yangu kwenye kiroho naweza nikakaa nao wale wakanipa ushauri na wanaweza wakanifundisha, lakini pia wanahusika pia kama kifuniko kwenye maombi yao, wananiombea pia. Na hii ndo nasema kwenye habari ya baba wa ubatizo, unakuta mtu baada ya sherehe ile ndo basi. Sasa hivi unakuta mtu hata ukimuuliza babako wa ubatizo unamkumbuka, anakwambia hala hata simkumbuki. Ni kutokana na kwamba hatujaweka ile kacha ya, au hatujaweka ule muunganiko wa mtu ambaye anaweza kakunyanyua kiroho ili uweze kufika hatima yako. Kwa hiyo tuingie kwenye hii moja kwa moja kipengele cha malaika ambavyo anaweza kutumika, ambavyo ameweza kutumiwa na Mungu kwa ajili ya kuweza kusaidia hatima ya mtu. Tunaona kwenye kitabu cha Mwanzo 19 mstari wa 15 na 16. Kwanza tukiangalia kwenye ule mstari wote unaelezea habari ya Lutu. Lutu katika ile kusudio la Mungu ambapo alikuwa anataka kuiangamiza miji ile ya Sodoma na Gomora. Kulikuwa kuna mtumishi wake ambaye anaitwa Lutu. Tunaona kabisa Lutu aliweza kuondoka kwenye ile adhabu ambayo Mungu alikuwa anaitoa ya kuangamiza miji ya Sodoma na Gomora kwa moto kwa kupitia malaika. Malaika ndio walio weza kumtoa Lutu Na akaweza kuondolewa ili aweze kufikisha hatima yake ambayo kusudi Mungu aliyomwekea. Tunaona ile miji walitumwa malaika wawili. Malaika wale wawili waliofika pale, Lutu aliwapokea na akawakaribisha ndani, akala nao chakula, asijue kwanza ni kama ni malaika, asijue ni malaika. Wakala chakula vizuri, lakini wakiwa mle ndani wananchi wakawa wamekuja kwa ajili ya kuwataka wale watu walioingia. Kama mnavyojua machafuko yaliyokuwa ya Sodoma na Gomora, mtu yoyote mgeni akija, watu wanataka kufanya ufuska, watu wanataka kufanya vitu vya ajabu kwa ajili ya wageni. Lakini watu walivyoenda pale kwenye nyumba ya Lutu, waligonga, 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 wakitaka kwamba Lutu awatoe wale wageni waliokuja usiku ule kwenye nyumba yake, kwa sababu walikuwa wanataka kufanya vitu vya ufuska kwa ajili ya kuweza kuhalalisha dhambi zao ambazo wamekuwa wakizifanya. Lakini Lutu alipokuwa akitaka kuwafungulia, akawasihi kwamba jamani, naweza nikawapa hata watoto wangu wawili mabikira ili muweze kutimiza azima yenu, lakini waacheni hao watu. Lakini Lutu hakutambua kwanza mwanzo kwamba hawa ni malaika. Alikuja kushangaa baada ya ile nguvu ya watu wanavyotaka kuwatoa, kuvunja hadi mlango. Malaika wakamtoa Lutu, wakamtoa Lutu mlangoni, wakamvuta mlangoni na wakamsihi, wakaambia waache hao watu. Na pale ndo Lutu akaja kugundua, ha, kumbe hawa ni malaika. Baadaye na pia wakamwambia kwamba sisi tumetumwa na Mungu. Kwenye Biblia inatuonyesha kwamba wale malaika ilifika mahali kwamba wakawatia upofu wale watu waliokuwa wanataka kuvunja ule mlango, wakajikuta wanautafuta mlango na wasiuone. Lakini malaika wale walikuja kwa ajili ya kumuondoa Lutu na kuja kuangamiza ile Sodoma na Gomora. Tunaona kabisa malaika wakamwambia Lutu, ondoka wewe na familia yako, kawaeleze na wakwe zako wote, ndugu zako wote, waeleze kwamba watoke kwenye mji huu kwa sababu Mungu anataka kuangamiza. Unajua hata Lutu inafikia mahali kwamba Lutu alipatwa na ugumu kwa sababu naye pia alikuwa anashindwa kuamini, lakini baadaye akaamini kwamba Mungu yuko katikati yake na Mungu anataka kumwokoa. Baada ya kwenda kuwaeleza ndugu yake, akawaeleza wale wakwe zake, wakamcheka, wakamshangaa, wakaona huyu anachokiongea hiki mbona ni kitu ambacho hakipo. Malaika wale palipokucha alfajiri walisisitiza, walimng'ang'ania Lutu, wakamshika mkono, wakamwambia shika familia yako, mke wako, watoto wako, muondoke. Kwa hiyo unaona kuna wakwe, kuna wengine ndugu wengine ambao walikuwa wengine bado hawaamini amini. Lutu akafanikiwa akaondoshwa na malaika pale. Hebu tusome ule mstari wa Mwanzo 19 15. Hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Akakawia kawia. Nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji. Tunaona kabisa. Kwa hiyo kumbe bila ya malaika ina maana Lutu asingeweza asingeweza kuondoka dhidi ya Sodoma na Gomora. Na Mungu baada ya kumtoa Lutu, kiberiti akashusha kiberiti pale, miji ile iliungua kweli kweli. Wale malaika wawili walifanya kazi pale. Na tunaona kabisa Lutu na mkewe na binti zake walisalimika wakatoka, na akawaambia kwamba msigeuke nyuma. Tunasoma kwenye Biblia mke wa Lutu aligeuka nyuma. Lakini pamoja na hayo yote nitaka kuambia tu kwamba malaika walitumika Katika kumwokoa au katika kumfikisha hatima ya Lutu. Na hapo ndipo tunaona ukuu wa Mungu. Ndugu yangu, unaweza ukawa katika magumu mbalimbali, unaweza ukawa unasumbuliwa na magonjwa, unaweza ukawa unasumbuliwa na matatizo mbalimbali ikiwemo mitaji ya biashara, unaweza ukawa unakwama mashuleni, masomo hayaendi vizuri, unaweza ukawa unakwama kazini, kazi ni ngumu, unaona kwamba inakuchanganya changanya, kumbe muovu anakuja kukuchanganya changanya. Unaweza ukawa biashara zako unaona haziendi vizuri, lakini Mungu anaweza akamtuma malaika akakuokoa. Mungu anaweza akamtuma binadamu mwenzio na akakuokoa. Tunaweza tukaona pia Mungu amewatumia sana, ametuma sana malaika. Tunaweza kuona hata kwenye Matendo ya Mitume, tunaona Matendo ya Mitume 12 imeeleza sana habari za malaika ambavyo wameweza kutumika kwenye kuokoa. Hebu tusome hii Matendo ya Mitume 1, Matendo ya Mitume 1, tusome labda huo mstari wa 7, unaweza ukatupa picha zaidi. Lakini ukiangalia Matendo ya Mitume 1 mpaka 11, tunaona kabisa Petro ambavyo aliokolewa na malaika, alitolewa gerezani na malaika. Tunafahamu kwamba Mfalme Herode alitaka kumwangamiza Petro, lakini pamoja na kwamba alitaka kumwangamiza, usiku ule ambavyo Petro aliwekwa gerezani, malaika alitumwa kwenda kumwokoa Petro dhidi ya mikono ya Herode. Tunaona kabisa usiku ule Petro alikuwa amelala, lakini malaika akaenda akamwamsha na akamwambia ondoka, tuondoke, na milango ile ya gereza ikafunguka. Tunaona pale kwenye ule mstari wa 7 anasema mara hiyo Matendo ya Mitume 12:7 anasema mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema ondoka upesi, minyororo yake ikamwanguka mikononi. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba Petro katika ule usiku malaika ndo aliyekuja akamtoa kwenye ile gereza, akamuokoa dhidi ya mikono ya Herode, ambapo kama tunajua Herode alishakwisha chinja ndugu yake Petro huko, lakini Mungu akasema kwamba nimtumie malaika mtumishi wangu ili aende kumuokoa. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba malaika wanaweza wakatumika kwa namna ya kipekee kwa ajili ya kuweza kuokoa au kufikisha hatima ya mtu. Tunaona hata Mungu alikwisha kutumia wana wa Israeli wakati wanatoka kule kwenye safari yao ya kutoka Misri kule jangwani, alikuwa anawatumia usiku wanatembea na wingu. Ilikuwa ni malaika wanatembea na wingu mchana kwa ajili ya kuziba jua. Lakini usiku alikuwa anatembea na nguzo ya taa. Ni malaika wale ambao walikuwa wanamulika usiku kucha, kwenye safari yao yote mpaka wanaenda kufikia hiyo hatima. Ni kwa sababu Mungu alikuwa anawatumia mchana wanapotembea wingu linatanda, usiku kunakuwa na nguzo ya moto inakuwa inaongoza mbele kama mwanga, maana wanakuwa naona. Kwa hiyo tunaona kabisa hatima ya mtu inaweza ikapewa usaidizi wa malaika. Mungu anaweza akatupa usaidizi, malaika akasaidia kuweza kufika kukomboa hatima zetu. Mpendwa mtazamaji, ni hayo mambo mawili umeona. Tumeshafahamu kwamba binadamu anaweza kutumika kama hatima, malaika anaweza akatumika hatima kufikisha hatima yako. Lakini tuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yetu. Ndani yetu Karama ulionayo wewe inaweza ikakusaidia kufikisha hatima yako. Unaweza ukaona karama ya uombaji, unaweza ukaona karama ya uimbaji, unaimba sana. Unaweza ukawa na karama ya kufunga, ni mfungaji. Pamoja na kwamba kuna watu wengine wanakuta kifunga siku moja anashindwa, lakini naona wakina Daniel walikuwa na uwezo mkubwa wa kufunga. Yote hayo Mungu anaweza kutuwezesha na tukawa nayo ikawa kama ikafanyika kama baraka. Tumeweza kuona Paulo na Sila kwenye gereza mle. Kwenye gereza Paulo na Sila waliomba, walikuwa wanaimba na ile milango ya gereza ikafunguka. Ile karama ya kuomba. Mungu anatuambia kwamba tuwe tunaomba. Kwa hiyo ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hiyo Mathayo 7:7. Lakini tunaona pale wale karama yao iliwasaidia kuweza kufanikiwa kwenye kuvunja milango ya gereza. Hebu tuone kwenye Biblia inatuambiaje. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25 hadi 26. Lakini panapo usiku ule wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Hapa tunakuja kuona kwamba tunaona kabisa kwamba Paulo na Sila waliomba. Kwa hiyo ile karama ya kuomba, karama ya kuimba, worship wanasema, ni kitu ambacho kinaweza kusaidia hata Mungu akaweza kufungua milango ya gereza. Tunaona wakaondoka ili kuweza kukamilisha hatima yao. Kwa ajili ya tu kuimba, wakaimba. Wafungwa wengine walikuwa wanaangalia pale wanasema, hawa jamaa wanafanya nini hao? Hawa jamaa wana kitu gani wanakifanya? Lakini kumbe walivyokuwa wanaomba, karama ile ya kuomba, walivyokuwa wanaimba, wanamwabudu Mungu, milango ya gereza ikafunguka, tetemeko likapiga, misingi ya gereza tunaambiwa kabisa itetemeka tetemeka mpaka milango ikafunguka. Hata walinzi wenyewe wakaja kushangaa kuona kwamba gereza liko wazi. Kwa hiyo Mungu anaweza akatumia karama yako. Tunaona hata kwenye karama ya iliyomkuta Yusufu ya kutafsiri ndoto. Yusufu akiwa pale gerezani amefungwa, aliweza kutafsiri ndoto ya wafungwa wenzie wawili ambao wale wafungwa walikuwa ni watumishi wa mfalme. Akatafsiri ndoto zao, na zile ndoto zikawa exactly, zikawa kweli kama walivyokuwa wameota, ikaja kutokea kweli vile vile. Tunaona kwamba Yusufu alivyotafsiri zile ndoto za wale wafungwa zilivyotimia. Tukiangalia pale kwenye kitabu cha Mwanzo, aliwaambia walipokuwa wametoka gerezani, alimwambia mfungwa mmoja ambaye alikuwa mtumishi wa mfalme, alimwambia utakapoenda huko nitaje, nitaje. Kwa hiyo kupitia karama ya Yusufu alimwambia kwamba nitaje utakapoenda kule. Hebu ngoja tuone mstari wa kwanza Mwanzo wa 40 mstari wa 14. Inasema hivi: ila nikumbuke mimi utakapopata mema, ukinifanyia fadhili na kuomba, ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii. Tunaona Yusufu alivyowatafsiria ile ndoto, zile ndoto wale watumishi, tuliona kabisa walipata matumaini na zile ndoto zilivyoenda kuwa kweli. Baada ya kuwa kweli, aliwaambia kwamba mkitoka huko mnitaje. Tukiangalia tena mstari wa Mwanzo 41:12 mpaka 13, tunasema Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi wa mkuu wa askari, tukamhadithia, naye akatufasia ndoto zetu, akamfasiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake. Ikawa kama vile vile alivyotufasiria ndivyo ilivyotokea. Mimi nilirudishwa katika kazi yangu na yeye alitundikwa. Mfalme aliota ndoto, akawa anatafuta mtu wa kuweza kumtafsiria ile ndoto. Akatafuta ile mtu kila mtu anashindwa. Lakini tunaona kwamba huyu mtumishi baada imepita miaka, huyu mtumishi anakumbuka kule gerezani kwamba alitafsiriwa ndoto na Yusufu. Anamwambia mfalme kwamba kuna mtu kule, mtumishi wa askari wako yupo kule gerezani, alishatutafsiriaga ndoto. Unaona kwamba hatima ya Yusufu inaenda kutokea baada ya kuweza kutafsiri, kutumia karama ya kutafsiri ndoto. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, mtazamaji, unaweza ukaona kwamba Mungu anaweza akatumia karama zetu. Unaweza ukawa na karama ya kuimba, unaweza ukawa na karama ya kuomba, lakini pia hizi karama unaweza ukafanyika baraka kwa namna ya tofauti. Unaweza ukawa na karama ya biashara, wewe ni mfanya biashara, lakini hiyo biashara ina baraka kwa Mungu. Unaweza ukawa wewe ni mfanyakazi, ni mtumishi, unaweza ukawa wewe ni kiongozi wa siasa mkubwa tu, lakini hivyo vyote vinaweza zikafanyika baraka. Ni karama ambayo Mungu amekupa ya uongozi, lakini ikafanyika baraka katika kumtumikia Mungu. Unaweza ukawa kuna karama ya mbalimbali ambazo Mungu ameweka ndani yako. Unaweza ukawa hata ni mcheza mpira. Mtu mwingine anaweza akasema labda karama lazima tu niende nikaimbe kwaya au karama lazima nikafanye. Ni hiyo karama, ni hiyo hiyo kazi Mungu ambayo amekujalia, ambayo kila siku inaweza kukufanya hata kukuingizia kipato, inaweza kukufanya wewe ukaonekana ni mtu fulani. Hiyo hiyo karama unaweza ukaitumia, ndo karama ambayo Mungu anaweza amekujalia, inaweza ikakusaidia wewe kwenye kufikia hatima yako. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Mungu anaweza kufanyika baraka kwa namna ya tofauti sana katika maisha yetu kwa ajili ya kuweza kufikia zile kusudio lake. Tumeona njia zile tatu, nimesema tatu, lakini zipo njia nyingi Mungu anaweza akakuwezesha. Nimesema Mungu anaweza akatumia binadamu, nimesema Mungu anaweza akatumia malaika, nimesema Mungu anaweza akatumia karama, kile ambacho ulichonacho kikaweza kuwa kisaidizi cha kufikia hatima yako. Kuna siku moja nilikuwa najaribu kuongea na mtu akasema, umesema malaika, malaika anawezaje? Malaika kweli anaweza kufikisha mtu hatima? Lakini tunaona pale wakina Meshaki na Abednego wakaingia kwenye tanuru la moto na bado Mungu akawaokoa dhidi ya ule moto. Na yule mfalme alivyokuwa akiona pale wakina Meshaki kwenye moto, alikuwa anaona mbona kama wanne, lakini kumbe ni malaika alikuwepo pale. Yule jamaa alibarikiwa sana kwamba kumbe Mungu anaweza kunani. Watu wameingizwa kwenye moto, tunaona kwenye moto, moto mkali, lakini Mungu akaenda akawaokoa kupitia malaika ili kuweza kufanikisha hatima. Kwa sababu alisema sisi hatuwezi kumwabudu huyo Mungu wenu, sisi tunamwabudu Mungu wa kweli. Wakina Meshaki na Abednego na Shadrach wakaokolewa na malaika. Wengine akasema sasa hizi karama hizi sawa, Yusufu alitafsiri ndoto na akaweza kufika hatima akawa mtu mkuu. Wapo wakina Danieli pia, wakina Danieli. Danieli alikuwa na uwezo wa kufunga. Ile ni karama amepewa na Mungu. Pamoja na kwamba tunafunga, lakini kuna watu ambao alikuwa na karama ya kufunga tu. Danieli akaingia kwenye tundu la simba. Kafika kwenye tundu la simba mle, simba na wenyewe wote ile karama ikawaambukiza simba wote na wenyewe wakawa wamefunga.
Ni kitu ambacho kwenye ulimwengu wa kawaida mnaweza ukaona kama ni kitu ambacho ni cha, lakini kwenye ulimwengu wa roho tunaona Mungu ana usaidizi mkubwa sana kwenye hatima zetu na ana namna nyingi sana. Kwa hiyo hizo tatu mpendwa, nimeamua kukupa kwa siku ya leo, lakini zipo njia namna au means au tunasema kwamba zipo namna nyingi ambazo Mungu anaweza akaweza kukufikisha au kukupa usaidizi wa hatima yako, akakupa wasaidizi wa hatima yako. Mpendwa mtazamaji, hapa naenda kufikia mwisho wa somo letu, lakini mwisho wa somo la leo ni mwanzo wa somo lingine. Nipende kukualika uweze kufuatilia masomo yetu. Tuna masomo kila wiki tuna masomo na kwa mawasiliano unaweza ukataka kupata maombezi ili tuweze kukuombea Mungu aweze kukufanikisha, kukupa wasaidizi wa hatima yako katika muda ule ambao sahihi, ambao unahangaika kwa namna moja nyingine, umekwama, umepatwa uzito wote, maana tunaamini kwake Mungu hakuna kisichowezekana, yote yanawezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Asante sana.